Hello guys, I'm Sunsaid Holyboy from sunfilms Media. Leo nimetembea South B nikapatana na mfanyikazi hapa hivi, muuzaji mboga, anauza mandizi. Nataka kuzungumza na yeye aniambie vile maisha kunakaa huku na vile wanaweza kupata riziki yao ya kila siku. Juu hapa hivi ukiona ni mahali pa unaona ni watu wa high class, unaona manyumba ni apartment na ma estate. Sasa nataka ajitambulishe na atuambie vile kunaenda huku. Mambo, unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Joshua.
Joshua. Joshua, hii kazi ni kazi ambayo unafanya ama
Ni kazi ambayo nafanya, nimejifanyia, nimeanzisha. Nimeanzisha saa hii iko kama na miezi 6, bado hainipeleki poa.
Haikupeleki poa esi?
Yaani hainipeleki poa, bado haijakuwa vile, bado ni changa.
Oh, bado ni kazi yani haijashika laini poa.
Haijashika laini poa.
Wow. Sasa hii kazi umesema iko na kama miezi 6, which means ulianza last year. Sasa hii mwaka hujaona mabadiliko yoyote?
Kwa hii mwaka sasa kuanzia mwezi wa 12, nimeanzisha, nimeona kama inaongeza, bado inakuwa sawa sasa ndio inakuwa inapanda.
So business is growing inakuja, which means umepatia kama mwezi wa kama 3 hapo hivyo ama 4, hii biashara itakuwa imeinuka kabisa.
Nikipatia tuseme sasa kama mwezi wa 4, itakuwa imekuwa sawa kasi sasa. Kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4.
Sasa huku unaona ni maapartment, watu wanakuja hapa na magari sana. Sasa unajua vibanda kama hizi si tumezoea pale ghetto. Si tumezoea pale ghetto mahali kama Githurai, Kawangware, si tumezoea vibanda kama hii mahali pa kukata mboga ya 10, ya mbao, unaona. Sasa hawa watu wa magari, mi naona as if ni kama wanaenda wananunua mboga supermarket, unaona. Sasa hii kazi yako hapa hivi unaiona aje? Watu wananunua ama
Watu wananunua, lakini sana sana watu wanaenda supermarket. Sababu hawa ni watu wanaenda na magari, wanaenda supermarket, lakini watu wanaenda supermarket, kwa hivyo lakini bado wananunua tu.
sauti kiasi?
Bado wananunua.
So ni changamoto ipi ambayo unapitia hapa hivi?
Mimi bado sijaona changamoto.
Unaona bado tu iko tu sawa.
Bado tu iko sawa kiasi.
Wow. Na unatarajia aje sasa hii kazi ikiweza kuinuka ama uko na mipango hii ipi kuhusu hii kazi yako?
Mipango ni mingi lakini siwezi sema saa hii.
Wow, naona hapa hivi ni kwa barabara. Uliweza kupata aje mpaka ukaanzisha kwa kibanda kwa barabara juu ya serikali? Unajua serikali wa leo iko na mambo mingi sana kama KRA.
Kwa kweli hapo iko na process mingi mpaka mwenyewe mpaka kwanza upate iko na process. Process ya kwanza lazima utafute mwenyewe, umetafuta mwenyewe, ukitafuta mwenyewe unamuona tena bado TRA wanakuja ukianzisha na bado pia wao wanataka pesa. Kwa hivyo changamoto yaani process iko mingi mpaka ukuwe umesimama mahali.
So sio rahisi, ni ile tu kujitolea ndio uweze kupata maisha bora hapo mbeleni.
Ni kujitolea ndio upate mambo mazuri hapo.
Na unawaambia aje wadau ambao wanakuangalia sasa katika sunfilms Media TV, unawaambia aje?
Mimi chenye nawaambia tujikaze na tusikate tamaa.
Tusikate tamaa. Ni ule mtu ana hustle pale hivyo kidogo kidogo.
Tusikate tamaa.
Unajua kuna mwingine ana hustle kidogo anaona hii kazi haiwezi, haingizi, anaanza ku lose hope na maisha. Unamwambia aje haswa huyo?
Usi lose hope kwa chochote. Fanya kazi, unaona hii kazi inakataa, usikate tamaa kabisa juu hakuna kenye inakuja tu hivyo hivyo kiurahisi. Lazima ung'ang'ane, yaani so, sometime unaweza kuwa unakata tamaa lakini ukienda ukae kidogo tena unaona nguvu inarudi, unaendelea na kazi. Kwa hivyo tusikate tamaa, tuendelee.
Tuendelee. Na katika masomo, tuseme masomo, ama ulisomea nini, ni kazi gani, ama ni talanta gani uko nayo?
Kwa kweli unajua bado pale hata mimi mwenyewe sijajua talanta yenye niko nayo.
Kwa nini haujajua talanta?
Sijajua, sijai chunguza niseme hadi mimi niko na talanta gani, lakini mimi kwa kazi, kwa shule, mimi nimeenda shule lakini sijaenda muda mrefu labda mimi.
Sijaenda muda mrefu shule, sijaingia university, yani nimeingia tu ile primary.
Hujaingia universities.
Yani nikatoka hapo class 8.
Primary.
Lakini naona kama sijui niseme ni talent yangu, nikifanya biashara bado, yani biashara kidogo mimi haiwezi nikataa, lakini yani
Haiwezi ikakukata, yaani hata ukianzisha mayai lazima utapata kitu.
lazima tu hata nikianzisha, hata nikiuza maji lazima tu nitapata kakitu.
Lazima utapata kakitu. Tuseme tu Mungu amekubariki na hiyo kabisa.
Hiyo ndo Mungu amenibariki na bado namwambia aendelee kunibariki aniinue kabisa.
Wow.
Yeah.
Sasa katika hii maisha watu wengi sana wanakuanga na wamejihusisha na mambo mingi. Unapata mwingine anataka pesa za haraka ama yani tuseme tu hii dunia iko na mambo mingi.
Kwa kweli hapo mimi siwezi nikajua zingine kwa sababu hii dunia kweli kuna mambo mingi, wengine wanajihusisha na mambo mingi ya ili kufanya kazi zao, lakini mimi najua tu ni Mungu tu ndiye anasaidia kwa kila kitu. Mimi najua Mungu tu ndiye anaweza akakuinua kwa chochote.
Umesema utawaambia aje kitu ya mwisho kabla tumalize hii show yetu. Unawaambia aje hii kazi yako iko wapi, useme location, wakitaka kukutafuta ama kama mtu anataka kuorder mboga yako akiwa mahali hii South B, huku umesema inaitwa Nerco ama inaitwa aje?
Hapa inaitwa Nerco. Mtu akitaka kuja hapa sana sana, akifika pale Nerco ataje Podium, ndio hata kosea Podium Height.
Podium Heights. Hapo ndio atakupata.
Hapo ndio atanipata.
Sasa uko kama digital platforms, uko kama Facebook, Instagram, unaweza kuwa bado kuna watu ambao unapost kazi yako huko, ili mtu kama amekuja, kama amehamia nyumba huku aweze kuiona, kuna muuzaji mboga ako hapa hivi na anafanya kazi poa. Anaweza akakutembelea ama anaweza akakupigia simu.
Bado pale sijaweka, bado sijafungua hiyo account, bado sijafungua Facebook, Instagram. Nilikuwa nayo lakini simu imekuja ikaharibika, ndo nikawa na simu ndogo, lakini kwa Facebook niko na account, nikitengeneza simu naendelea kuweka vizuri. Wataiona hapa kila kitu. Pia nafanya delivery, mtu akinipigia simu naweza mpelekea kwa maeneo hayo.
Sasa kwa maeneo ya South B huku Nerco ufike, unafika Balozi.
So hapo Nerco naweza fika Balozi.
Sasa kama mtu anataka kukutafuta hapo hivyo, tunaweza weka bado mpaka na namba yako.
Mnaweza weka mpaka bado na namba yangu wanipigie. Namba yangu sijui niitaje,
Ah, unaweza taja tu, haina shida.
0740 45 24 20.
20. Na hizi vitu kama mboga, machungwa, kitunguu, unaziendeanga wapi? Soko ambao unatoa hizi vitu.
Mi natoanga vitu zangu pale Marikiti, naendaga asubuhi mapema na ndo nanunua pale Marikiti. Hiyo ndo soko yenye naendaga vitu, mboga, machungwa, viazi, kila kitu hapa mnaona nimetoka Marikiti. Mimi nawaambia waendelee kulike, wasubscribe venye wamesema, waendelee kutazama TV yetu hii.
Wow. Si unaweza simama utuonyeshe hii, unajua kuna mwingine na
Kuna hii kitunguu, hii ni kubwa. Kuna hizi machungwa ziko, maembe, maavocado, nyanya ziko, kila kitu ni fresh, kila kitu ni ya leo hapa.
Kila kitu ni ya leo, hakuna kitu ya jana.
Kila kitu, hakuna kitu ya jana, hailalangi, kila kitu ni ya leo.
So hapa hivi hailalangi. Wow. Wow. Na mandizi hapa hivi naona ziko poa kabisa.
Mandizi ziko fresh, mandizi pia ziko poa.
Wow.
Kila kitu fruit niko nayo, ile umepata kama sina unanipea order na kuletea asubuhi.
Unamletea. Wow.
Rice. Wapi unauza?
Hapo kwa duka.
Wow. Nimeshukuru sana kutembelea. Umesema, nimesahau jina yako.
Joshua.
Joshua, nimeshukuru nafanya kazi poa. Hizi ni mandizi. Unaona vile inakaa, anafanya kazi poa sana. Ako maeneo ya South B, mahali kunaitwa Nerco. Ukitaka mboga, ukitaka ndizi, ukitaka nini, anaweza akafanya delivery kwa hii maeneo ya South B, Nerco.